وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
ما شاء الله.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Hivi leo ni tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2021. Kama tulivyokuwa tumetangaza mwanzo katika shughuli yetu ni kwamba tutaijiwa na wageni aina mbalimbali. Hivi leo alhamdulillah Sharif Ahmadi ameingia toka jana Pamoja na kuwa kuna mashakili mengi na taabu nyingi kwamba kuna baridi, lakini amekubali kulala katika kijiji cha Baura sehemu ya Intela, na hii ni kwa ajili ya mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Humo humo ameingia Sheikh wa mkoa Sheikh Shaban kutoka Arusha na jopo lake la masheikh wa wilaya. Humo humo ameingia Sheikh Kimanja kutoka Soya, ameingia mashekhe kutoka Masange, wameingia mashekhe kutoka Kondoa, wameingia mashekhe kutoka sehemu mbalimbali. Na hivi sasa hivi tunasubiri Sheikh Samir, naye yupo amelala Kondoa, ana jopo lake na kaimu shekhe wa wilaya Sheikh Bashiru na Sheikh Tola. Kwa hali iliyopo ninabidi kwamba tushukuru mandhari iliyopo ni kwanza kuijiwa na wageni katika hali hii. Kama mnavyoona haya magari hayakumfuata mtu, ile yamefuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanajua faida zake na raha zake na thawabu zake. Hapa tulipo ni sehemu ya Baura Intela ambapo alipo asisi mzee Hatibu Mabote, na sisi ni vijana wake, ambapo sasa hivi tunaasisi hii sehemu. Kama hivi mwaka huu walillahi alhamdu tumefanikiwa kujenga kimsikiti ambacho kilichopo hapa, na leo hii atakifungua Sheikh Sharif Ahmad. Sheikh Jamal Manyoni yupo amefika naye usiku hapa. Tunamngoja Sheikh Abdul Aziz kutoka Dodoma na Sheikh Samir, baada ya muda mfupi wataingia biidhnillah. Na katika hatua zetu ambazo tunataka kuanza hivi sasa hivi, tutakwenda kuwaombea wazee wetu waliokuwa wametangulia, na haswa na hususan kufika kwa mazingira kwamba kwa zuru sehemu ya makaburi. Baada ya hapo tutakuwa na dua, tutakuwa na wadhifa, tutakuwa na samai, tutakuwa na Qur'ani. Vijana wetu mashuhuri ya Angwaidi ambao wanafahamika katika nchi nzima ya Tanzania
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر.
wamekushaingia, na wakina Kinyasi
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها.
na kina Abeid
فتبسم ضاحكا، فتبسم ضاحكا من قولها.
na wakina Ashraf Chende ambaye ni mwalimu. Sheikh Kidebe tulikuwa naye toka jana, toka juzi, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu awazidishie hao waliokuwa wamefika katika sehemu hizi. Hawakuja kwa mapenzi ya mtu, ila wamekuja kwa ajili ya mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili kama unakuwa hulielewi, huwezi ukamfuata mwenzako, lakini ukishajua faida yake, basi utaona kwamba nimekuja kwa ajili ya jambo gani. Naam. Kwa hivyo hapa tulivyo, tunashukuruni sana hao walioingia, na baada ya shughuli tutakuwa tumeanza, tukianza makaburini tutamswalia Mtume, na tutakuwa na dhafa, na baada ya dhafa kutakuwa na maulidi ya wanawake, na shughuli rasmi itakuwa usiku baada ya Isha kuweza kumalizia. Hapa nilipo kabisa niko na kijana wa Sheikh Sharifu, Sheikh Musa, ambaye huyo ndo kila kitu katika mambo yake Sheikh Sharifu, mtumishi wake, jambo lake lake, lako lake. Basi mpaka tulipoanza mashakili ya safari, kwa kweli kulikuwa na mashakili mengi sana, na tukishirikiana na Sheikh Abubakar Kimanja akiwepo hapa, na yeye alikuwa anajua mashakili hayo, kwa sababu si rahisi kuwapata watu hawa, na vile vile upate vipando, upate mazingira ya kuweza kuwawezesha Basi Mwenyezi Mungu atudumishe na hizi riziki na mapenzi mpaka mwisho inshallah.
Hii hafla ina muda gani?
Hafla hii imeasisiwa na Mzee Hatibu Mabote toka mwaka 1964. Sisi hapa kama mimi mjukuu wake ambaye naongea nilikuwa sijazaliwa. Lakini walillahi alhamdu, nabidi tumuhimidie Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuomba kwamba Mwenyezi Mungu atuafikishe, atupe mwisho mwema.
Siri yake nini? Inaonekana watu wengi wamekuja na hapa ni kijijini typically. Hebu elezea siri yake ni nini?
Siri kubwa shekhe ni kuhudhuria katika shughuli za wenzako, kuwa na mapenzi na wenzako. Siri si kama watu wanafikiria kuwa na mali. Mali si chochote wala si lolote. Ukiwa na mapenzi na wenzako, kuonyesha kile kitu unakipenda na ukafahamu faida zake, basi tayari utajua jambo hilo. Tumeanza kushirikiana ndani ya miaka 5 au 6 na kina Bakari Kimanja na kina Abdul Aziz kwa hali na mali. Hata ukiwa na mali kama si watu basi hujafanikiwa. Utajiri ni kuwa na watu. Sasa wewe utakapokuwa umeona jambo hili, inabidi ujiulize mara mbili mara tatu, hawa wamefuata nini? Kama hujajua faida ya kile kitu, basi huwezi kwenda.
Shukrani, nimemaliza.
Basi tupo katika mazingira ya baridi, na hii milima ambayo umeiona hapa ni katika mandhari mazuri kabisa. Hata ukitaka kwenda kule kukae kwenye jiwe lile kubwa, ile jiwe tumelikuta toka miaka 1930 na lina sifa hii sehemu ya hiki kitongoji.
Sifa yake nini je hilo?
Sifa yake ni kwamba lile jiwe katika kijiji kizima hakuna, inshallah. Na kwa haya machache mimi naomba nimpe Alhaji Abubakar Kimanja naye kuonyesha kwamba naye amehudhuria.
Alhaji Bakari Kimanja. Toa neno na nyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Japo amenipa nasabu ya Alhaji japo sijafika, lakini ndio dua si ajabu ya Alhaji Lutu. Mungu abariki kwa baraka zake inshallah, tukaione Alkaaba na tumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa furaha kubwa niliyoipata kuhudhuria katika kiwanja hiki ama katika maeneo haya ni kuonyesha mapenzi tu ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekuja kwa ajili ya mapenzi ya kuweza kuzungumza na Waislamu na kuzungumza habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haswa watu wamezoea sana kuona labda mtume anatangazwa labda mijini peke yake, lakini kwa huku vijijini ndio watu wanatakiwa sana wazungumze na watembee sana vijijini ili watu wapate nini mwamko wa dini na waweze kuzungumza na Waislamu na kuweza kuhamasisha Uislamu ili uweze kuenea katika mashariki al-ardh wa magharibiha. Kwa hili ni jambo ambalo linatakiwa kuenziwa na kufanyiwa kazi na kuweza kukumbukwa mahaswa mapenzi na mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyoeleza Alhaji Lut. Tuko katika kijiji chake hapa cha Baura, tunakuja au tumekuja kwa ajili ya kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu utakaoona hawa bado hawajafika, watu watakuwa ni wengi sana. Na hayo yote tumeanza kushirikiana na Alhaji Lut tangu miaka mitatu imepita, lakini mwanzo huko nyuma alikuwa anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Kwa hili sisi tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki na atubariki katika hili, na tunawakaribisha sana katika mahafali haya ya kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sina mengi ya ziada. Mimi naitwa Abubakar Yusuf Kimanja, ni mwenyeji wa Soya, Chemba kule wilaya ya Chemba. Karibuni sana, na sisi inshallah tutakuwa na mahafali kama haya. Tutakuwa na mahafali kama haya kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam tarehe 11 siku ya Jumamosi. Hapo kutakuwa na mahabaibu kutoka Lamu watakuwepo, na hapo pia vile vile kutoka Dar es Salaam Sharif Ahmad tutakuwa naye. Kwa hiyo na watu wengi wengi ambao wametoka katika mikoa mbalimbali tutakuwa nao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana sana. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, tuungane kwa ajili ya kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.